Thanks for watching SAVP TV. Don't forget to subscribe, to like, to share and comment.
Unaona dhahiri kwamba Dr. John Pombe Joseph Magufuli amekusudia kuhakikisha Watanzania anawapeleka katika mahali palipokusudiwa. Leo hii ujenzi wa miundombinu hii iliyojengwa na inaendelea kujengwa, ukiangalia mabweni yaliyojengwa, madarasa yaliyojengwa, na hivi sasa serikali tunakuja katika mpango unaitwa ujenzi wa takribani shule za sekondari 1000 ndani ya Tanzania, sekondari za kata. Miundombinu hii yote inapaswa kulindwa na majanga ya moto. Makubaliano haya sasa yanayofanyika leo hii baina ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji na Chama cha Skauti Tanzania, ambacho Chama cha Skauti Tanzania ndio kipo mashuleni kule, mimi ninapata furaha ya kutosha kwamba miundombinu yetu inaenda kulindwa iwe salama katika maeneo yetu. Ndugu zangu, nawashukuru sana katika hili. Taarifa iliyotoka hapa kwa Kamishna Jenerali wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, ndugu yangu John Masunga, alisema ndani ya kipindi cha miezi 6 takriban matukio yapatayo 35. Hiyo idadi sio takwimu ndogo. Fikiria katika matukio hayo yote yaliyotokea 35, ni mangapi yaligharimu maisha ya Watanzania? Ni matukio ambayo kwa kweli tuna kila sababu ya kuchukua hatua. Na mimi nishukuru sana vyombo vyetu vya usalama kwa kazi kubwa mnaendelea kuifanya muda wote, na hasa inapotokea majanga kwenda kufanya uchunguzi, kubainisha majanga yale yametokea na sababu ya nini. Mambo mengine inawezekana ni uzembe, jambo lingine ni uchakavu wa miundombinu, jambo lingine inawezekana ni hujuma, na lingine inawezekana ni hasira za watu tu wanafanya hujuma. Lakini ni vyombo vyetu vyote vya usalama, chukueni hatua, fanyeni uchunguzi, lakini chukueni kwa hatua kwa watu wote ambao wanafanya uharibifu wa miundombinu ya umma. Lakini hali kadhalika, mimi imani yangu kubwa sasa katika makubaliano haya yanaenda kufanya kazi, kwa sababu majanga haya ya moto hayakutokea katika shule za umma peke yake, na hali kadhalika katika shule za private. Tumeshuhudia shule mbalimbali za private ambao sehemu zingine tumewapoteza watoto. Ukiangalia katika maeneo ya Dar es Salaam pale, ukiangalia kule Kagera, kote majanga ya moto yametokea katika maeneo mbalimbali ambayo tumepoteza watoto wetu. Niwatake wakuu wa shule wote, shule za umma na shule za binafsi, toeni ushirikiano wa kutosha katika jambo hili linaloasisiwa leo hii, ili mradi kwamba makubaliano hayo yende yakazae matunda ya kutosha. Ninaamini tukifanya hivi tutakuwa tumepata faraja kubwa sana katika nchi yetu. Ndugu zangu, ajenda ya majanga ni kubwa, na niwaombe sana, na hakika mimi nikushukuru sana Kamishna Jenerali kwa kazi kubwa unaendelea kuifanya na makamanda wako. Kwa kweli mnafanya kazi kubwa sana. Unajua kazi yenu ni kazi ya kujitoa sana. Yaani kazi ya jeshi la zimamoto sio kazi ya mchezo. Tumepata demo tu hapa jinsi gani mtu anashushwa na kitanda kutoka juu mpaka chini. Ni kazi kubwa, ni kazi ya kusacrifice maisha. Moto unawaka, unamuona afisa wa zimamoto wanaenda kupambana kwenda kuokoa watu, maisha ya watu na mali. Sio jambo dogo. Unaona moto unawaka, wengine wanakimbia, unamuona askari wa zimamoto wanapita katika tanuri la moto kwenda kufanya uokoaji, na yeye ana watoto na ana familia vile vile inamtegemea. Niwapongeze sana ndugu zangu, kazi yenu ya uzalendo ni kubwa. Na Kamishna Jenerali, ikikupendeza siku unaitana hata makamanda mara moja kwa miezi miwili, mnakunywa chai tu hapa Dodoma, angalau wapunguze frustration. Unajua wakati mwingine hata wakikutana hivyo wakisalimiana, frustration zinapungua. Hii kazi ni nzito, kazi ni kubwa. Kazi ya kwenda kuokoa maisha ya watu, kuokoa mali sio jambo dogo. Alafu wakati mwingine inakatisha tamaa sana. Mtu amehangaika, anaondoka kwenda kuzima moto, Bahati mbaya watu wamejenga vibaya, zingine hata gari linashindwa kupita. Mtu anahangaika hapo anasema hawa jeshi la zimamoto hawakufanya lolote hapa mpaka nyumba inateketea. Inatia hasira wakati mwingine. Wakati mwingine mtu anahangaika kweli. Inawezekana wakati mwingine kuna matatizo ya hapa na pale, lakini lazima tu appreciate kwa kazi kubwa inayofanyika ya watu. Hili ni jambo la msingi. Bahati mbaya watu tunapenda kulaumu sana. Jambo jema likifanyika au mtu akifanya mambo mazuri, hata afanye mazuri 1000 hayahesabiki. Lakini siku afanye nusu tu, lililoharibika ndio litakuwa katika mitandao ya kijamii, litakuwa na matusi na kila kitu. Hii ni tabia mbaya na ya hovyo kabisa inayofanywa na baadhi ya watu. Tu appreciate kwa kazi kubwa watu wanayofanya. Inatia moyo, inahamasisha, inaongeza immunity ya watu kufanya kazi. Leo hii tuchunguze, tembea hapa Dodoma na tembea maeneo mbalimbali. Watu wamejenga majumba yao hovyo wenyewe. Wametengeneza majumba. Katika geti la kuingilia mtu anaweka juu silabu zege kubwa kabisa, majumba wamejenga. Majumba mbalimbali, tembea hapa, kila majumba yenu wenyewe, nani wengine mmo. Majumba mmejenga majumba mazuri, mmeweka fence. Unatakiwa ukiweka fence juu usiweke kitu chochote, weka fence juu kuwe wazi, gari la zimamoto likija liweze kupita. Unatengeneza fence nzuri futi 10, unaweka bonge la zege zuri, umepanga umelipamba vizuri. Gari la zimamoto linakuja linashindwa kuingia katika nani yako, nyumba inateketea, hapo unalaumu jeshi la zimamoto limeshindwa kunisaidia. Zunguka hapa, huu mji wote huu, zunguka. Na katika hili niagize, kwa sababu vibali vinatolewa katika mamlaka za serikali za mitaa, niagize mamlaka zangu zote, lazima vibali vinatolewa viwe na input la jeshi la zimamoto, kibali kinachotolewa. Tufanye mambo tuisaidie jamii. Moto naomba ikitokea, manake kila kitu kinaharibika. Mkuu wa mkoa, wewe tembelea hapa, wewe kesho tembelea tu, zunguka tu, utakuta nyumba nzuri zimejengwa, lakini barazani pale mtu ameweka zege kubwa juu, tena nondo zake za milimita 20. Lile dubwana tuliona pale kukatia nondo, hata lile dubwana halikati. Alafu kuna zege limewekwa, kwa hiyo hiyo ratio yake sio mchezo. Lakini vile vile tuna changamoto wakati mwingine la kusaidia mambo ya zimamoto. Leo hii tuulize DUWASA, wako hapa DUWASA Dodoma, nenda kaulize DAWASA, nenda kauliza zote mamlaka za maji. Hakuna maeneo ambayo kuna mabomba makubwa, bomba lenye upana huenda la nchi 3 nchi 4, limewekwa special, endapo moto umewaka, afisa askari aende akafungue ajaze lori akazime. Hatuna mabomba mengine yako open. Unajua katika mji kama huu lazima unapita hapo unakuta hili kuna bomba maalum limewekwa. Askari wa zimamoto wakati mwingine wanahangaika wapi watapata maji. Mtu anatoka na hapa anahangaika mji mzima wapi atapata maji, mpaka nyumba inateketea maji hayajapatikana. Lakini kwa mfano unapita unafika pale, hapa kuna chemba maalum imewekwa, hili bomba maalum kwa ajili ya nini? Ya zimamoto. Maaskari wa zimamoto wakifika wanajua kwamba sehemu fulani kuna bomba la umma, kuna sehemu fulani, yani yamewekwa special hayo mabomba kwa ajili ya nini? Ya zimamoto. Sina hakika sana, inawezekana hayo yapo, lakini inawezekana sio kwa kiwango kikubwa. Inawezekana sio kwa kiwango kikubwa. Niwaombe sana wenzetu mamlaka za maji waweke maeneo mengi yenye matoleo maalumu ya mabomba kwa ajili ya jeshi la nini? La zimamoto.
Thanks for watching SAVP TV. Don't forget to subscribe, to like, to share and comment.